Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'du. Watukufu Islam, watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama kawaida yetu ilivyo, tunaendelea na somo letu hili la tafsiri, na tukiwa bado tuko kwenye Suratul Mursalati, na leo hii tunaondokea aya 35 hadi mwishoni kwa sura hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hadha yawmu la yantiqun. Sasa hadha yawmu la yantiqun, hii ni siku ambayo hawataweza kusema. Hadha yawmu la yantiqun, hii ni siku ambayo hawataweza kusema kwamba leo ni siku yenye kutisha. Hawa waongo hawa mukadhibin waliokuwa wakikadhibisha uwepo wa Mungu, uwepo wa mtume wake, usahihi wa Qur'ani, siku hiyo hawatoweza kusema kitu, wala hawatoweza kusema neno likaweza kuwaletea manufaa. Hii leo ni siku ya hasara. Hadha yaumu la yantikun, hii leo ni siku ambayo hawataweza kusema watu, yani wale wenye kumkadhibisha Mungu wakaweza kusema maneno yatakayowafaa. Wala yu'dhanu lahum, wala hawataruhusiwa wao, fayatadhiruna, wakatoa dharura zao. Hakuna hoja itakayosikilizwa yoyote kwa upande wao. Wala yu'dhanu lahum, wala hawataruhusiwa wao, fayatadhiruna, wakatoa dharura zao, kwa maana dharura zao hazitokubaliwa wala hawatakuwa na hoja ya kuleta ikaweza kusikilizwa, itakuwa ni porojo tu, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala kwenye sura nyingine, yauma la yanfa'u dhalimina ma'dhiratuhum, leo ni siku ambayo haitowafaa madhalimu ile dharura yao watakayoileta, labda sisi tulikuwa hivi, tunaomba turejeshe duniani tukafanye marekebisho, itakuwa ni porojo lisilosikilizwa. Hadha yaumu, hii leo ni siku, la yantikuna, ambayo hawataweza kusema wale wenye kukadhibisha. Wala yu'dhanu lahum, wala hawataruhusiwa hao, fayatadhiruna, na wakatoa dharura zao. Wala yu'dhanu lahum, wala hawataruhusiwa hao, fayatadhiruna, wakatoa dharura zao. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, Lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Hii siku wanayoambiwa kwamba wao watakutana na adhabu kali, hadha yaumu, hii ni siku, la yantikuna, wasitakayoweza kusema wale makafiri waliomkadhibisha mtume, wala yu'dhanu lahum, wala hawataruhusiwa wao, fayatadhiruna, wakatoa dharura zao, kiasi ambacho labda zisikilizwe na zitekelezewe kama ni dharura kweli. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Hadha yaumul fasli, wataambiwa siku ya Kiyama sasa, hadha yaumul fasli, hii leo hii ni siku ya upambanuzi wa hukumu. Hadha yaumul fasli, leo hii ni siku ya upambanuzi wa hukumu. Kwa maana hii leo ni siku ya upambanuzi wa hukumu, au utasema leo hii ni siku ya upambanuzi wa hukumu. Jamaanakum, tumewakusanyeni nyinyi, wal awwalina, pamoja na wale wa mwanzo. Leo ni siku ya mkutano mkuu, leo ni siku ya haki, leo ni siku watakayofurahi wengine na wakalia wengine. Leo ni siku ya furaha na kwa wengine ni siku ya huzuni, na leo hii ni siku nzito kwa wengine ya ambao ni makafiri, haina wepesi hata kidogo. Hadha yaumul fasli, leo hii ni siku ya upambanuzi wa hukumu. Jamaanakum, tumewakusanyeni nyinyi, wal awwalina, pamoja na wale wa mwanzo, nyote muko kwenye uwanja mmoja, wema na wabaya, mitume na wale waongozwa, yani wafuasi wa mitume hiyo, leo wote wako hapa, watawala wako hapa, na watawala wao watafufuliwa wakiwa mikono yao imefungwa shingoni, kwa mjibu wa hadithi sahihi mbali mbali zilizopokelewa na wanazuoni. Kiongozi yoyote atakayekuwa anawaongoza watu 10, ma min amiri ashara, hakuna kiongozi yoyote aliyekuwa akiongoza watu 10 duniani isipokuwa atakuja siku ya Kiyama, wakad ghullat yadahu fi unukihi, mikono yake itakuwa imefungwa kwenye shingo yake kwa pingu. Kiongozi yoyote aliyekuwa kaongoza watu 10 huku duniani, siku ya Kiyama akitoka kaburini tu atakuwa kafungwa mikono yake shingoni, na viongozi wote kuanzia ngazi ya chini mpaka ya juu watakuwa kwa kundi moja, wa mwanzo na wa mwisho. Fakahu adluhu, uadilifu wake ndio utakao mfungua akaweza kuhesabiwa ni mtu wa kheri, au aubakahu jauruhu, au jeuri yake ndiyo itakayomwangamiza na kuingia motoni katika hali hiyo hiyo ya kuwa mikono yake imefungwa shingoni. Tumefahamiana hapo eh? Hadha yaumul fasli, hii leo ni siku ya upambanuzi wa hukumu. Jamaanakum, tumekukusanyeni nyinyi, wal awwalina, pamoja na wa mwanzo, katika watu wa sampuli zote, wa mwanzo na mwisho hadi mwisho wamekutanishwa pamoja. Fa in kana lakum kaidun, itakapokuwa munao nyinyi ujanja leo wa kutoroka kwenye uwanja huu, fakidun, aya fanyeni ujanja wenu mutoroke hapa.
Fa in kana lakum kaidun, itakapokuwa munao nyinyi ujanja wa kutakasika kutokana na adhabu hii ya leo, fakidun, fanyeni bismillah, azeni kufanya. Wakati hapo watu watakuwa wamezungukwa na malaika wengi kabisa na wametulizana, kila mmoja rabbi nafsi, rabbi nafsi. Mungu siku hiyo atakuwa kaghadhibika kweli kweli kabisa, kwa kuwaghadhibikia wale wasiokuwa na adabu, wasiokuwa na heshima, wamekula neema zake bure. Watakuwa wanauliziwa neema walizopewa, ikiwemo akili, kwa nini hawakumwabudu na kawatofautisha baina yake na wanyama. Fa in kana lakum kaidun, itakapokuwa munao nyinyi ujanja, mna vitimbi vya kufanya hapa, si mlikuwa mna majeshi nyie? Kama wale watawala wataambiwa mlikuwa mna jeshi nyinyi, mnatisha. Sasa kama mna ujanja huo leo wa kutoroka hapa au wa kupambana na malaika, fakidun, fanyeni. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kumkadhibisha mtume ambaye alikuwa anawatambulisha uwepo wa Mungu. Innal muttaqina, hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, kwamba hapa duniani wamemwogopa Mola wao, wakaziogopa adhabu zake, kwa kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Fi dhilalin, watakuwa katika vivuli vya miti ya peponi, wa uyun, na chemchemu za maji yenye kuenda, ambayo yatakuwa yanazunguka zile pepo zao mazuri sana na kwa vizuri sana, na huku wakiwa watanemeka milele kwenye majumba hayo mazuri mazuri. Innal muttaqina, hakika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, kwamba walikuwa duniani wanamuogopa Mola wao kama kwamba wanamuona, na walikuwa wanaiogopa adhabu zake, wanafuata amri zake, wanajiepusha na makatazo yake. Hao ndo muttaqini. Fi dhilalin, watakuwa kwenye vivuli vya miti ya peponi wenye upepo safi sana, wa uyunin, na maji ya chemchemu ambayo yanazunguka yale majumba yao ya pepo. Wafawakiha, na matunda ya aina mbalimbali, mimma yashtahuna, katika yale wanaoyatamani. Wafawakiha, na matunda, mimma yashtahun, katika yale wanaoyatamani. Kama we ni mshabiki wa fenesi, basi hutokosa hilo fenesi, lakini litakuwa na ladha nyingine isiyokuwa hii ya kidunia. Kwa kila mtu kwa ushabiki wake, kwa tunda atakalolitamani, basi atapewa kule peponi likiwa linafanana na tunda lile la duniani. Wafawakiha, na matunda ya aina mbalimbali, mimma yashtahun, katika yale wanaoyatamani kiladha, walikuwa wanayapenda sana duniani na peponi watayakutia, lakini yakiwa yameshabihiana, yakiwa yenye ladha nzuri zaidi. Kulu, wataambiwa kuleni kwa kuraghibishwa, kwa kupendwa. Kulu, kuleni kwa njia ya takirima, si ya lazima bali ya kuraghibishwa. Kulu, kuleni, washrabu, na munywe, hanian, hali ya furaha kabisa, bima kuntum ta'maluna, kwa sababu ya yale mliyokuwa mkiyafanya kule duniani. Kulu, wataambiwa watu wa peponi walioishi duniani wakiwa wanamuogopa Mola wao kwa kuogopa adhabu zake na kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Kulu, wataambiwa kuleni, Washrabu, na munywe, hanian, hali ya furaha kabisa, bima kuntum ta'malun, kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyafanya huko duniani. Na watu wa peponi watakula, na mwanamme atapewa nguvu ya ulaji wa watu 100, na atapewa nguvu ya manywaji ya watu 100, lakini pia atapewa nguvu za kiume za watu 100, na kila siku linalotarajiwa atawaingilia wanawake wasiopungua 100. Hayo yamethibiti kwa hadithi mbalimbali. Kulu, wataambiwa kuleni, washrabu, na munywe, hanian, hali ya furaha, bima kuntum ta'malun, kwa sababu ya yale mliyokuwa mkiyafanya. Inna kadhalika, hakika sisi kama hivyo, yani kwa mfano kama huo mzuri unaopendezesha, najizil muhsinina, tutawalipa wale wenye kufanya mazuri. Inna, hakika sisi, kadhalika, kama hivyo tulivyotaja juu ya neema hizo za peponi, najizil muhsinina, tutawalipa wenye kufanya mema bila kujali ni wa kabila gani, ni wa jinsia gani. Inna kadhalika, hakika sisi kama hivyo tulivyotaja hapo, najizil muhsinina, ndivyo tutakavyowalipa wale wenye kufanya mazuri duniani. Ni kuonesha hapa kwamba pepo haipatikani kwa bahati mbaya, kwamba labda mtu hakufanya mema tena ndo akapata pepo. Imeegemeshwa kupata neema hizi za peponi kwa kumcha Mwenyezi Mungu, yani kumwogopa na kutia amri zake, kujiepusha na makatazo yake, na kujitahidi kufanya amali njema katika muda ambao wataishi mwanadamu hapa duniani. Hapo ndipo patakapotarajiwa juu ya kupata neema kama hizi, na sio kusubiri bahati mbaya kama walivyo baadhi ya watu waovu kuwa hawafanyi amali za kheri, alafu husema pengine sisi tutakuwa ndio watu wa peponi, wakati ambapo inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Mungu ziko karibu mno kwa wenye kufanya mazuri. Hakuna njia mkato ya kuenda peponi, labda umelala tu hivi huna ulilofanya ukaja ukachaguliwa kwamba na wewe umebahatika kuwa ni mtu wa peponi. Hakuna kitu kama hicho. Lazima uteseke hapa duniani kumwabudu Mola wako, la miko ujiwekee miko, lililohimizwa uwe mwepesi wa kulifanya. Mfahamiana? Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha, waliosema siku ya malipo hakuna, kwa maana kila kitu ufanye hapa hapa, utumie ustarehe, ukifa umekufa. Watu hawa ndio watakaokwenda kukutana na adhabu siku ya Kiyama. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha siku ya malipo. Kwa sababu ukisema kiyama hakuna, we unataka kujipa uhuru kwamba we uko huru ufanye ulitakalo, wala hakuna lolote litakalo kudhuru. Kulu, wataambiwa siku hiyo kulu, wanaambiwa makafiri hapa duniani, hii kwa hapa duniani, kulu, kuleni, watamattau, na mustarehe, kalilan, kidogo tu, kwa muda wa uhai wenu mtakaokaa hapa duniani. Innakum mujrimuna, hakika nyinyi ni watu waovu. Kulu, kuleni neema za Mungu, waovu wakubwa nyie. Watamattau, na mustarehe kwa starehe ya muda hapa duniani, kalilan, kidogo tu. Na kwa nini Mungu akasema kidogo?
Ukilinganisha maisha hapa duniani na akhira, hata kwa siku, kwa mwezi, basi hapa hapana maisha, kwa sababu siku moja tunayohesabu hapa ni sawa na miaka 1000. Nini ni siku moja ya Kiyama ni sawa na miaka 1000 ya hapa. Umefahamiana? Siku moja ya siku ya Kiyama ni sawa na miaka 1000 ambayo tunaihesabu hapa. Sasa hiyo ni kidogo mno. Kulu wataambiwa, kulu kuleni, wanaambiwa makafiri hapa duniani, kulu kuleni neema za Mungu, watamatau na mustarehe, kalilan kidogo tu, innakum mujrimuna, hakika nyinyi ni watu waovu, hamstahiki kabisa siku ya Kiyama kwenda kupewa neema za Mungu kwa kuingizwa peponi. Kulu kuleni, watamattau na mustarehe, kalilan kidogo tu, innakum mujrimuna, hakika nyinyi ni watu waovu, hamna maana hata kidogo nyinyi. Kuleni halafu muendelee kumwasi Mungu kama mlivyozoea. Stareheni kwa starehe hizo za muda, halafu mtakuja kukiona. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Lilmukadhibin, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha neema za Mungu, wanaosema hakuna pepo, msidanganywe, ukifa umekufa tu. Mnadanganywa, kuna kula, sijui kuna wake, kuna nini, hakuna. Basi mnatangaziwa adhabu hiyo. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha kwamba hakuna kufufuliwa wala hakuna pepo wala moto. Wanaowahadaa wengine, msidanganywe bure, starehe ni hapa hapa, ukifa umekufa. Huu ndo msemo wa watu waovu, wakiwemo makafiri wenyewe kwanza. Tumefahamiana hapo eh? Wa idha qila lahum irka'u, na wanapoambiwa wao swalini, wanapolinganiwa waswali wao Waislamu. Wa idha qila lahum, na wakati wanapoambiwa wao washirikina wao, irka'u, swalini, munyenyekee kwa Mola wenu, mufanye mawasiliano na Mola wenu. La yarkauna, hawaswali. Tumefahamiana? Amesema Mukatil, imeshuka aya hii fi Thaqifin, katika watu wa Bani Thaqif, imtanau ani salati, hawa walijizuia kutokana na kuswali. Waqalu lirasulillahi, na wakamwambia mtume wa Mungu, hutta anna salah, ifute kwetu sisi swala, fa inna la nanhani, sisi hatuinami kwa kuinama tukamsujudia Mola wako au kurukui, kitu hicho hatufanyi, ifute kwetu sisi isiweko, kwa sababu hili ni jambo linalotukanwa sisi kwetu kuinama. Tumefahamiana eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa hivyo kwamba wao wasiswali. Wakala, na akasema, la khaira fi dinin la salata fihi, hakuna kheri kwa dini isiyo swala. Mimi mnataka msiswali, ifutwe swala kwenu. Wa idha qila lahum irka'u, na wanapoambiwa wao swalini, la yarkauna, hawaswali. Tumefahamiana, wanapoambiwa swalini hawaswali. Imam Maliki rahimahullahu siku moja baada ya swala ya asubuhi aliambiwa na mtoto mdogo, kum fasalli rakatain, simama uswali rakaa mbili. Kwa vile Imam Maliki hakuwa na kibri, akasimama akaswali rakaa mbili. Alafu baada ya kutoa salamu, yule mtoto akamuuliza, haya, lima khalafta madhhabaka, kwa nini umekwenda kinyume na madhehebu yako, na wewe unasema ni karaha au ni haramu baada ya kuswali swala asubuhi kuswali swala ambayo Haina sababu. Akasema Imam Malik, khiftu, nimeogopa, min an akuna, kuja kuwa, min alladhina, miongoni mwa wale ambao wa idha qila lahum irka'u la yarkauna, wanapoambiwa waswali hawaswali. Ndio hilo tu, msimamo wangu wa madhehebi ndio ule ule. Umefahamiana eh? Sasa hata Imamu Malik ndo kashtushwa na hivi, kaambiwa aswali na mtoto mdogo, kwa hiyo hakukataa kwa kuogopea kuja kuwa kwenye kundi hili la watu ambao wa idha qila lahum irka'u, na wakati wanapoambiwa wao swalini, la yarkauna, hawaswali. Hao ni Banu Thaqif ambao wamemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wao swala bora aifute, wao hawainami. Tumefahamiana? Na Mtume akawaambia hivyo, hakuna kheri katika dini ambayo itakuwa haina swala. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kumkadhibisha Mtume au wenye kukadhibisha maamrisho ya Mungu na makatazo yake, wakawa hawana miko. Wailun, adhabu kali, yaumaidhin, siku hiyo ya Kiyama, lilmukadhibina, itathibiti kwa wale wenye kukadhibisha. Fabiayi hadithin, basi kwa hadithi gani tena, baadahu, baada ya hiyo Qur'ani, yu'minuna, wataamini. Waambiwe maneno gani kiasi ambacho waone haya ni sahihi kuliko maneno haya ya Qur'ani? Kwa maana kama watashindwa kuikubali Qur'ani, basi hawana jingine tena watakaloweza kulikubali. Ikiwa wameweza kukadhibisha Qur'ani, hawakuamini pamoja na muujiza wake ulio mkubwa hiyo Qur'ani, basi wataamini nini hawa tena? Hii ni lawama tena, wataamini nini? Fabi ayi hadithin, basi kwa hadithi gani tena, baadahu, baada ya hiyo Qur'ani, yu'minuna, wataiamini, waone kwamba hii ndiyo ya kweli. Amanna billah, tumeamini sisi kwa Mungu. Imethibiti hadithi kwamba ukisoma Suratul Mursalati mwishoni, fabi ayi hadithin ba'dahu yu'minun, useme amanna billah. Fabi ayi hadithin, basi kwa hadithi gani tena, baadahu, baada ya hiyo Qur'ani, yu'minuna, wataiamini. Kwa maana ikiwa ameshindwa kuamini ukweli wa Qur'ani, basi hawaamini chengine hao. Amesema Imamu Qurtubi, hili neno wailun yaumaidhin lilmukadhibina limekaririwa mara 10 ndani ya sura hii kwa ajili ya kuogopesha na adhabu za siku hiyo ambazo zitathibiti kwa wale wenye kumkadhibisha Mungu na mtume, au wale wenye kukadhibisha ukweli wa Qur'ani, au wale wenye kukadhibisha uwepo wa kiyama, au wale ambao wenye kukadhibisha uwepo wa hesabu, au wale wenye kukadhibisha uwepo wa pepo na moto. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tutaweka hapa, na huo ulikuwa ni mukhtasari wa aya hii ya 35 hadi ile ya mwisho wa sura hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Walhamdulillahi rabbil alamin.